Tulimaliza salama ya sabuni za magadi, japokuwa zilikuwa ngumu sana. So katika process ya kukata ikawa kidogo ni shida. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo nataka nikuonesha jinsi ya sabuni yetu ambayo tumeshaitengeneza ilikuwaje, ilikuwa na ubora wa kiasi gani. Yote tutavifanya hapa. Ubora ulianzia huku, tulimwaga sabuni yetu ndani ya moldi kama hivi unavyoona, na mimi nikatumia nafasi hii kumwaga sabuni yangu, mwingine akawa anakoroga rangi ili aweze sabuni ije kuwa inatoa staili mbalimbali katika umwagaji, katika ukorogaji vile vile. Na zoezi hilo lilichukua si chini ya dakika kama 3 tu, na nikaweza kukamilisha sabuni ambayo itakuwa ni nzuri, sabuni ambayo itakuwa haina shida. Tulipata rangi ambayo si nzuri, so hata katika utengenezaji tulikwama kidogo katika upande wa rangi, lakini nashukuru Mungu zote zilikamilika na sabuni zilitoka. Zilikuwa nzuri, zina povu la kutosha, zilikuwa zina wingi wa kutosha, ujazo, lakini upande wa rangi kidogo kulikuwa kuna shida shida. Na baada ya hapo sabuni yetu ikaganda, ilivyoganda ikaja kuwa hivi. Na hiyo sabuni yetu tayari ishaganda. Sasa leo tunataka tuitoe, na mimi nitakuonesha jinsi ya kuikata, jinsi ya kutoa katika modi yako. Na mche huu ulikuwa ni mche kama wa sample, na tulikatakata vipi? Itaendelea video hii namba 2 yake. Don't miss it. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na unaweza kujifunza zaidi kupitia kitabu changu kinaitwa Jifunze Jinsi ya Kutengeneza Sabuni za Kipande, Sabuni za Tiba na Sabuni za Magadi, na kopi hiyo utaipata kwa shilingi 5,000 tu. Kitabu hichi kimetungwa mwaka 2020 na Mohamed Gawaza. Na vile vile kuna kitabu kingine kinaitwa ya Mwongozo kwa Wajasiriamali ambacho kinauzwa shilingi 10,000, na ndani ya kitabu hicho unaweza kutengeneza bidhaa si chini ya 30. Masomo mengi ambayo ninayofundisha nimeyaingiza ndani ya kitabu hichi kimoja, mambo ya batiki, mambo ya chaki, mishumaa na vingine vingi. Na vile vile unaweza kujifunza ndani ya kitabu kingine kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi bwana utajipatia mambo si chini ya 20 kwa haraka haraka ambayo unaweza kujifunza na ukatengeneza kipato cha kutosha. So kama wewe ni mjasiriamali na upo kweli unahitaji nia ya kutoka kimaisha, so unaweza kujipatia vitabu hivi viweze kukufundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na this is GawazaBrain. Thank you for subscribing.